Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania imeandaa kongamano la pili la kitaifa la huduma za maktaba, tamasha la vitabu na usomaji litakalofanyika kwa siku mbili kuanzia tarehe 23 Novemba mpaka tarehe 24 Novemba mwaka huu mkoani Tanga. Mkurugenzi wa Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania Dr. Mboni Ruzegea amesema lengo la kongamano hilo ni kutoa fursa kwa wadau wote wa huduma za maktaba nchini kushiriki, kuchangia na kuamua kwa pamoja namna bora ya kuendesha huduma za maktaba nchini kwa maslahi mapana ya taifa. Na hapa anaeleza zaidi.
Kongamano hili litafanyika kwa muda wa siku mbili na litakutanisha wadau mbalimbali wa elimu hapa nchini kama nilivyosema, lakini pia tunatarajia kupata mgeni rasmi, waziri wetu wa elimu Profesa Adolf Mkenda kutufungulia kongamano hili kama mgeni rasmi, lakini pia kutakuwa na viongozi mbalimbali wa wizara yetu ya elimu, na tunatarajia pia kupata ugeni kutoka kwenye wizara tofauti kama TAMISEMI na kwingineko ambako tumepeleka mialiko mbalimbali, lakini na wadau wote bila kusahau wanafunzi, walimu, researchers na sisi wenyewe wakutubi na kadhalika. Na safari hii mada yetu kubwa inahusiana na mchango, mada kuu ni mchango wa huduma za maktaba, utunzaji nyaraka na mafunzo ya ukutubi katika uboreshaji wa elimu Tanzania. Nitarudia, mada kuu ni mchango wa huduma za maktaba, utunzaji nyaraka na mafunzo ya ukutubi katika uboreshaji wa elimu Tanzania. Tunafahamu kwamba hapa Tanzania watu wengi wamekuwa wakifikiri huduma za maktaba zinahusu wanafunzi au mashule peke yao. Hapana. Katika tasnia hii tunatoa mafunzo ambayo wahitimu wake wanakwenda kuajiriwa katika mataasisi mbalimbali kama wakutubi au watunza nyaraka. Na kama mnavyofahamu tuna chuo chetu cha kutubi kiko pale Bagamoyo. Kimeanza siku nyingi kabisa tangu miaka 80, 89. Lakini mafunzo haya pia yalianza zamani kidogo pale chuo cha Chang'ombe miaka 70. Kwa hiyo mtaona tuko muda mrefu sana kwenye, wanasema kwenye hili game. Tunatarajia kuwa na wageni wapatao 250 au 200 plus ambao tunatarajia watashiriki katika kongamano letu, na mada zitakuwepo, na mada kuu kabisa ambayo itakuwa imechukua nafasi kubwa baada ya keynote speech ni mada inayohusiana na, tumezungumza hizi huduma, tumezungumza mambo ya uendeshaji na watumishi, lakini kwa maana ya librarian, lakini sisi kama maktaba au kama Tanzania Library Services Board ambao tunahesabika kama ndio regulator wa hizi shughuli za maktaba, hatujawahi kuwa na national framework ya huduma hizi. Kwa hiyo tokea kongamano la mwaka jana yalikuja mawazo ya kwamba sasa umefika wakati tuweze kuwa na kitu cha kitaifa, National Policy for Library and Information Services, ambayo mchakato wake sasa hivi unaendelea, kwa maana tunashirikiana na wizara katika kupata michango mbalimbali ya wadau mbalimbali wa huduma za maktaba na kutengeneza ili iweze wizara kufika mahali iweze kuwa na kusaidia kutengeneza hii policy, kwa sababu wanaotengeneza policy ni wizara, ila sisi tunaisaidia wizara katika kufikia kuwepo kwa hiyo policy. Na kwa kusema haya, nadhani mtakumbuka katika bunge la mwaka huu mwezi Mei, Waziri Profesa Adolf Mkenda alisema bungeni miongoni mwa sera za kitaifa zinazotarajiwa kutengenezwa au kuundwa kupitia wizara yake ni pamoja na sera ya huduma za maktaba hapa nchini kwa ajili ya uboreshaji ya namna ambavyo tunatoa hizi service, lakini pia kuwafikia Watanzania wengi na kuhakikisha kwamba taifa hili lina watu waliosoma, jielimisha na wanaoendelea kujifunza. Elewa kwamba tumekuwa tukisikia kwa siku za hivi karibuni na watu wengi na sio siri kwamba usomaji au tabia za usomaji zimeshuka. Tabia za usomaji nchini zimeshuka. Lakini kwa upande wa wanafunzi pengine zimeshuka zaidi. Kwa sababu sasa hivi tunashuhudia kwamba wanafunzi wetu wanategemea sana Pengine simu za mikononi au wanategemea sana majadiliano na, lakini sisi tunafahamu sehemu pekee ambako patatoa nafasi ya uhuru wa kujisomea ama iwe kwa group au iwe kwa mtu mmoja mmoja ni maktaba. Na maktaba pana resources zote. Sisi tunasema sisi maktaba ni People's University, kwa maana kila unachokitaka cha kielimu utakipata maktaba. Field zote za duniani unazozijua zimepangwa kwa mpangilio maalum wa kikatalogia hapa maktaba, ili kumwezesha mtu anapokuja aweze kuchukua kwa urahisi na kuhudumiwa kwa urahisi. Kwa hiyo namwambia huyu mwanafunzi kwamba ajenge urafiki na kutumia katika matumizi ya maktaba, ajenge urafiki na maktaba na ataweza kuhudumia kama ilipokuwa enzi zetu, si ndio Mwihafu? Ya, tulikuwa tunakuja maktaba, tunakesha maktaba, lakini pengine sasa hivi utandawazi umechangia, ila bado huduma hizi kama ambavyo tunasikia kwamba watu wengi sasa huduma zimekwenda mtandaoni kupitia mamlaka ya serikali mtandao, National Library. Huo mfumo ukikamilika, tutakwenda kuwa na National Digital Library App ambayo kila Mtanzania, sio wanafunzi tu, kila Mtanzania anaweza akaingia na kuweza kuidownload kwenye simu yake akaweza kuitumia. Hayo ndio matarajio yetu baada ya mfumo wetu kukamilika kusukwa na serikali ya mtandao.